Wanabunge wenzangu, na nimeshukuru sana, na tunasema hivi, mambo ni one term. Uende wapi?
Yes.
Tumeamua, aliwekwa na Wakenya, atatolewa na Wakenya, atatolewa na Watz, atatolewa na Waburundi, atatolewa na hata na wa Uganda.
Kweli. Hiyo.
Wa Sudan,
Sisi wa Kenya ndio wale walimweka. Wanasema watu wa Central walimweka, na this time round kuna combination. Kuna combination ya watu Waluhya, Wakikuyu, Wajaluo.
Wakisii
Hata sisi lazima tutumbukize hapo ya kupeleka nyumbani, upende usipende.
Direct.
Na tuko na Wakamba pia. Ndugu yangu, mimi nataka kuongea na jamii yetu. Vile Kidero amesema hapa, Wakamba wanafuata Kalonzo Musyoka, Wakikuyu wanafuata Rigathi Gachagua, Wakisii wanafuata Matiang'i, Wakale wanafuata Ruto.
Kweli. Wajaluo. Sisi Wajaluo tuko wapi?
Hata Waluhya saa hii wanasema Sifuna ndiye mimi.
Kabisa.
Anakula Sifuna, anaoga Sifuna, analala Sifuna na anatapika Sifuna.
Na analala Sifuna. Hapo.
Na kuamuka.
Na Wajaluo.
Kuamuka bado ni Sifuna.
Na sisi Wajaluo
Saa hii Sifuna imefanya Maragoli inaongea lugha moja. Maragoli akiongea Bukusu anasikia.
wanasikia.
Bukusu akiongea, yani wote. Saa hii hakuna lugha ingine. Waluhya wako kitu kingapi? Na wanasema Sifuna kwa debe.
Kimoja.
Sasa sisi Wajaluo, ndugu yangu, Wajaluo ndio wamesoma kuliko kabila zote hapa Kenya.
Tuko wapi? Tumekwama. Kweli.
Kama ni lawyer ni Wajaluo.
Ni wazungu wa Kenya.
Hata Yesu lawyer.
Na kama nakudanganya kidogo, kama nakudanganya kidogo basi.
Hao ni wazungu wa Kenya. Hao ni wazungu wa Kenya.
Yes.
Kidogo. Kama nakudanganya baba, enda kwa hizi shule kubwa kubwa. Utapata kuna Jaluo ni mwalimu wa CRE. Utapata tu physics, geography, chem, bio, maths.
Mathematics.
Lakini ati Jaluo leo hii anasema ati Ruto ni kingpin ya Wajaluo. Hapana. Hata kama Raila alikufa, kwani Mkalenjin akuja kwa kingpin ya Wajaluo? Huwezi kuwa kingpin ya Wajaluo na bado tuko na freedom fighter.
Kabisa.
Ndugu yangu, hapa Kenya freedom fighter amebaki tu moja, James Orengo mwenyewe.
Joey.
Naonanga wengine wanakujanga hapa sometime wanaongea about James Orengo.
Joey.
Wewe nywele sauce ako na 42 years. Na Orengo alikuwa MP 1980. Unaona? By election ikifanyika hapa Ugenya, kidogo tu, kidogo tu.
Na Orengo kana akili hata kumshinda. Yeye ni manual.
Masaba by election ilifanyika tu hapa kidogo, usiku kuchapa.
Yeye ni manual.
Masaba by election ilifanyika hapo Ugenya. Akina Bishop ndiye. Watu wa Siaya waliangalia, watu wa Ugenya wote waliangalia wakatoa tu Orengo. Orengo alikuwa na 29 years. Leo hii napata wengine wanatusi Orengo hapa. Ati Orengo ni one term. Na hiyo mdomo yako unapanua mpaka primola hiyo. Bila Orengo kuwekwa ndani. Sasa hivi baba yako alikuwa anachonga miwa huko. Ndugu yangu, tusi hawa viongozi na tusi at your risk. Respect James Orengo.
Na utusi tena. Na utusi tena.
Respect James Orengo kidogo.
Na utusi tena.
Orengo alikuwa anapigania kidogo tu.
Na uzidi kutusi. Na uzidi kutusi.
Osiku kidogo ba.
Tunawaona na uzidi kutusi.
Tulia.
Tusi na uzidi kutusi.
Tulia ndugu yangu basi. Sawa. Mesa burupen, tulia. Nasema hivi Mr. Speaker. Nasema hivi. Ndugu yangu we, mambo ya tutamtulia bwana nani engineer. Nasema hivi. Orengo. Saa hii tunataka kuanza kwenda Migori. Hati mtu anakuja anasema Oburu. Kama huyo Oburu hata kupigania Raila Amolo Odinga hakuenda, atapigania nani?
Hata maandamano haendangi.
Haya teka saa kukula.
Ni mdomo yake.
Alafu naonanga kidogo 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 tu kidogo tu kidogo
Ni mdomo. Ni mdomo yake. Wewe, wewe sasa.
kidogo. Lazima tupee Oburu pia respect because yeye ni baba yetu huko. Lakini mahali Kenya imefika saa hii, ndugu yangu, watu wakikuwa wanakaa kwa tebu sasa wanagawa Kenya kidogo, kwa meza watu wanagawa Kenya.
Kwa meza.
Uko na kiko Oburu anataka kutafuta kura yake huko Senate. Oburu sasa ndiye atagawa Kenya, hata atamwagi hata Ruto kitu.
Wapi? Wapi?
Ndugu yangu, I'm telling the truth.
Ubura machoka.
Enough is enough. Orengo must respected. Ndugu yangu, kwenda
Kabisa hapo.
Hapo se. Orengo.
kidogo bwana, naongea.
Orengo.
Wacha nikimalizia.
Kwa hii bunge la Jacaranda, wengine wanakujanga tu hapa kama unataka kutrend trend na kitu ya maana. Wacha kukuja hapa kuanza kutusi Orengo. Orengo ni mtu mzima.
Atieni celeb.
Na kama mahali unaona yeye ni mzee hiyo, unaona Orengo ni mzee kidogo tu.
Celeb ya nini? Ragenge kwa ground.
Unaona Orengo ni mzee. Ndugu yangu, leta pepa ya maths. Ile class ulifika hapo. Orengo saa hii anavaa miwani na ako na 7 something years kidogo tu.
Hao ni class 4 dropout. Hao wanatusi ni class 4 dropout.
Kidogo kidogo kidogo.
Class 4 dropout.
Kidogo.
Ni class 4 dropout hao. Class 4 dropout hao.
Nasema hivi, saa hii wanasimamanga hapa wakitusi Orengo. Orengo ako na 7 something years saa hii. Lakini wewe unasema uko na 32. Hiyo class ulifika hata class 8 hiyo.
One.
Haki ya Mungu.
Ulifika one.
Upewe pepa hata ya maths peke yake.
Drop out.
Wewe kae naye queen 1 year. Na Orengo pia pewe kama wewe uta.
Ulisoma chinua chebe, chinua chebe.
Within 10 minutes ameclear kila kitu.
Chinua chebe.
Mtu hakusoma hata statement kata moja.
Chinua chebe.
Ore bwana huyu jamaa huyu oh kukaa hivi. Mr. Speaker, nikimalizia wengine waongee. Nataka kumwambia people from Western. Nataka kuongea na mashemeji from Western. Haki ya Mungu wamebarikiwa. Western wamebarikiwa na kijana anaitwa Edwin Sifuna.
Kabisa. Kabisa.
Sisi tukienda kusupport Edwin Sifuna pale James Orengo na Babu Owino, tunasimama na hao watu so that there's a change ya maisha, tunaweza change maisha ya Wakenya.
Kabisa wamebarikiwa.
Hao wanabaki hapa kwa hii gunia. Tukirudi hapa wanaanza kutusi Sifuna. Kwanza Dennis Wanjala ni Bukusu kama Sifuna. Huyu ametoka hapa ni mwalimu. Huyu ni wa Kakamega. Hakuna wale watu wanatusi Sifuna kama Waluya wa hapa wanaongeanga. Si Waluya wale wanaoongei. Nataka kumwambia Sifuna na Babu Owino na James Orengo wakuje kwa hii bunge la Jacaranda.
Kweli. Kabisa wakuja, yes.
Sifuna, kuja uongee na Waluya wenzako kwa hii bunge. Kuna Waluya wengine wamelipwa hapa kama Dennis Wanjala na kutusi kila siku.
Si Mluya.
Na enough is enough. Mahali imefika, hatutakubali mtu anakuja hapa kutusi kiongozi ati wewe. Ni ukweli. Ulitusi Babu Owino Mos Junior ukatulea peke yake. Saa hii ndugu yangu, kutusi mtu kuja upige mtu na sera baba. Hatuwezi kasia mtu ndio Mos ni ndugu yangu.
Eh, kweli, correct. Correct.
Ukipewa nafasi upige ati Orengo nini nini, hiyo pia na sera hata yamekubali, lakini usikuja hapo kusema ati Orengo anakunywa changa ndugu yako. Kuna siku mtu wetu hapa atawekwa ndani na tutasanya pesa na utakaa ndani for 20 years, ukuje upate kama watu wamezaa na bibi yako.
Eh, kweli.
Asante.
Alikuwa njaa.